Leo hii wananchi wenzangu wa Mbozi, nina furaha sana. Naweza nikasema mimi ndio mbunge mwenye bahati, na bahati hii ni kwa sababu nina rais anayenipenda, kila ninaomuomba ananipa. Wamepita wabunge wengi sana na wote waliomba hii barabara ijengwe kwa lami, lakini bahati imeniangukia mimi. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu Mama Samia, na sisi wakazi wa Mbozi hatumdai rais wetu kwa sababu ameandika historia. Hii ndio ilikuwa kilio kikubwa cha wananchi wa Mbozi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kutoka hapa kwenda Mbeya nauli ni shilingi 3500, lakini kutoka hapa kwenda Mwanjelwa mpaka Utambalila nauli ni shilingi 7000 kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha lami sitegemei, na mimi naamini nitaendelea kuwa mbunge, sitegemei nauli itazidi shilingi 2000 hapa mpaka Mwanjelwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nijisifie kidogo. Barabara za Tanzania ziko nyingi, lakini bajeti ya Wizara ya Ujenzi haitoshelezi kujenga kila barabara. Sasa ili ufanyeje barabara iingie kwenye bajeti? Hizo ni juhudi binafsi za mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni shahidi nilivyokusumbua, pamoja na mzee wangu mtendaji wa TANROADS, pamoja na mawaziri wote wa ujenzi waliopita. Baada ya barabara hii mwaka juzi kuingia kwenye bajeti haikuwa rahisi, kwa sababu barabara ikishaingia kwenye bajeti zinachaguliwa chache, zinapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ili kuombewa kibali. Mwaka juzi tukagonga mwamba. Mwaka jana kwa msaada wako Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara Mloka Msamba ikaingizwa katika barabara ambazo zilikwenda kwa Mheshimiwa Rais kuombewa kibali. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali barabara hii sasa itangazwe, ijengwe kwa kiwango cha lami. Na sisi tunamsubiri wakati wa kampeni. Si naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akamwambie Mheshimiwa Rais asihangaike huko kuja kuomba kula. Kwa hii barabara kula zote ni za kwake. Aende kwenye wilaya zingine akatafute kula. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa kusema hayo mimi niwashukuru sana, lakini niwashukuru wananchi wa Mlowo na wananchi wa Mbozi kwa kuvumilia kwa kipindi chote hichi ambacho tumekuwa tukipeleka maombi kuhakikisha barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa sasa swala hili linaenda kuwa historia. Najua watu hawaamini, lakini muda sio mrefu mtaanza kuona magreda hapa na lami inaanza kujengwa. Kipekee nirudie tena nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kweli sisi hatumdai. Kuna mbunge mmoja alisema wao wanamdai, lakini sisi Mbozi hatumdai Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu ya kumpa kula zetu. Yeye ndio ana deni la sisi kumlipa kwa kula. Asanteni sana na Mungu awabariki.